Kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko amependekeza kufunguliwa mashtaka kwa waziri wa Charity Ngilu kuhusiana na sakata ardhi ya Karen. Kulingana na barua iliyotumwa kwa vyombo vya habari, ushahidi uliowasilishwa na EACC umempa msukumo Keriako kwamba Ngilu anapaswa kujitetea kizimbani kwa madai ya kuzuia uchunguzi unaoendelea kuhusiana na kipande hicho cha ardhi. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Baada ya kupokea ushahidi kutoka tume ya kupambana na ufisadi EACC na kuudadisi kwa kina, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameidhinisha kushtakiwa kwa waziri wa ardhi Charity Ngilu. Kwenye barua hii kwa vyombo vya habari, Ngilu anadaiwa kuzuia uchunguzi kuhusiana na sakata ya kipande cha ardhi cha Karen, madai ambayo sasa waziri huyo aliyesimamishwa kazi kwa muda atalazimika kufika kizimbani kuyajibu kama alivyofanya waziri Michael Kamau.
The DPP had recommended that I be charged with obstruction, not a corruption charge. And therefore, I decided that I was going to bring myself and make a statement and get to know when then I'll be taken to court. And that has been done now, and I'll be going to court on Friday.
Ngilu anasemekana kuzuia ushahidi ulioonyesha kuwa ardhi hiyo ilikuwa ni ya umma, makosa ambayo yanadaiwa kulimbikiziwa maafisa wakuu katika afisi ya ardhi, ikiwemo msajili mkuu wa ardhi na naibu wake pamoja na naibu mkurugenzi wa usorovea.
You see, what I've been charged with is not a corruption issue, as has been said time and again. It is about obstruction. That's not a corruption issue. So I'm sure I'll be vindicated.
And do you confirm that?
And I look forward to continuing working and serving the public of Kenya.
Madai ni ya utumizi mbaya wa mamlaka ambayo Ngilu atalazimika kusafisha jina lake mahakamani wakati wote kuanzia sasa, wakati ambapo mahakama itakapomtaka kufika mbele yake kujibu madai hayo. Tobiko ambaye amekuwa akipigwa vita katika siku za hivi karibuni anaonekana kuwanyemelea washukiwa mmoja baada ya mwingine, hasa baada ya tume ya ufisadi kutangaza kuwa mawaziri hao waliotajwa katika ripoti ya EACC hawajaponyoka mikononi mwa mizani ya haki. Francis Mtalaki, KTN Leo.